Tumekuja mbele yako asubuhi ya leo tukisema ni asante kwa umbali uliotutoa. Tukienda kuanza ibada yetu, tuombe uanze nasi tutakapomaliza sifa na shukrani tukurudishia wewe. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Wimbo wetu wa ibada ni wimbo nambari 423, Yesu atuita, acheni makelele. Bwana Yesu akae nanyi. Mhimidini Bwana enyi malaika zake, ninyi mlio hodari, mtendao neno lake, mkisikiliza sauti ya neno lake. Zaburi 103 mstari wa 20. Na anataka nini kwako ila kutenda haki na kupenda rehema na kwenda kwa unyenyekevu na Mungu wako. Mika 6 mstari wa 8. Wapenzi katika Kristo, tumekusanyika hapa kumpa Mwenyezi Mungu ibada yetu ya sifa na shukrani, kutubu dhambi zetu na kupokea msamaha wa Mungu, kusikia na kupokea habari njema za neno lake, kumletea mahitaji yetu na ya dunia nzima, na kuomba kwamba kwa nguvu za Roho Mtakatifu tumtumikie, tujue ukuu wake na pendo lake. Biblia inatuambia ya kwamba tusizifiche dhambi zetu kwa Baba yetu wa mbinguni, bali tuziungame kwa moyo Maishani mwetu. Kwa hiyo tuketi au tupige magoti na kuungama kwa Baba yetu wa mbinguni kwa pamoja.
Mungu Mwenyezi, Baba wa mbinguni, nimekukosea wewe
Kwa kutojali na unyonge wetu, kwa ujeuri yetu mwenyewe, kwa kutenda na kutotenda, tunaungama na kutubu dhambi zetu zote kupitia kwa mwanao Yesu Kristo aliyekufa kwa ajili yetu. Twaomba utusamehe yaliyopita na utuwezeshe kufikia katika upya wa maisha
kwa utukufu wa jina lake.
Baba mwenye rehema, utujalie msamaha wa dhambi zetu na amani, tuwe uhuru kukutumikia kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Kama Mwokozi wetu alivyotufundisha, tuna ujasiri kuomba wote.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo chakula chetu cha kila siku, utusamehe makosa yetu kama sisi tunavyosamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu
hata milele. Ee Bwana, ufungue midomo yetu,
na vinywa vyetu vitanena sifa zako.
Wamebarikiwa wako nyumbani mwako, ee Bwana,
wataziimba sifa zako siku zote.
Sote tusimame kwa zaburi ya siku.
Kwa huduma ya Bwana.
Somo la kwanza latoka katika Ufunuo wa Yohana sura ya 12 mstari wa 7 hadi 12. Ufunuo wa Yohana sura ya 12 mstari wa 7 hadi 12. Kulikuwa na vita mbinguni, malaika na malaika zake, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashitakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Kwa hiyo shangilieni enyi mbingu, nanyi mkaao humo. Ole wa nchi na bahari, kwa maana yule Ibilisi ameshuka kwenu, mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu. Kanisa, hili ndilo neno la Mungu.
Somo la pili latoka katika Injili ya Mathayo sura ya 18 mstari wa kwanza hadi 6. Saa ile wanafunzi wakamwendea Yesu akisema, "Ni nani basi aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni?" Akaita mtoto mmoja, akamweka katikati yao, akasema, "Amin nawaambia, msipoongoka na kuwa kama vitoto, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Basi yeye ajinyenyekeshaye mwenyewe kama mtoto huyu, huyo ndiye aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni. Yeyote atakayempokea mtoto mmoja mfano wa huyu kwa jina langu, anipokea mimi. Bali atakayemkosesha mmojawapo na wa wadogo hawa waniaminio, yamfaa afungie shingoni jiwe kubwa la kusagia na kutoswa katika kilindi cha bahari. Hili ndilo neno la Mungu.
Na tumshukuru Mungu. Tuwapigie makofi wasomaji wa leo, wamesoma vyema kabisa. Mungu awabariki. Fursa hii nachukua kuwakaribisha wana GFS wakapate kumtukuza Mungu kwa nyimbo.
Neno lake, kutumia sehemu ya mwili na kumtumikia Mungu katika kueneza neno lake kwa utukufu wake. Lengo la chama: kuleta pamoja wasichana na mama wadogo katika ibada na sala, katika maisha matakatifu kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Amri kuu ya chama: wale wote wamejiunga na umoja wa wasichana lazima wamefanya ahadi na Mungu kuwasaidia kubeba bendera ya Ukristo, kuwa safi katika moyo na katika maisha. Nawe wafundishe watoto wako, wafundishe watoto wako kwa bidii. Nawe wafundishe watoto wako, wafundishe watoto wako kwa bidii. Uyanena uketipo, uketipo katika nyumba yako. Uyanena uketipo, uketipo katika nyumba yako. Nawe wafundishe watoto wako, wafundishe watoto wako kwa bidii. Nawe wafundishe watoto wako, wafundishe watoto wako kwa bidii. Na utembeapo, utembeapo njiani, ulalapo na unapoondoka. Na utembeapo, utembeapo njiani, ulalapo na unapoondoka. Nawe wafundishe watoto wako, wafundishe watoto wako kwa bidii. Nawe wafundishe watoto wako, wafundishe watoto wako kwa bidii. Nawe wafundishe watoto wako, wafundishe watoto wako kwa bidii. Nawe wafundishe watoto wako, wafundishe watoto wako kwa bidii.
Hayo makofi hayatoshi, tuwapigie tena makofi.
Bwana Yesu Bwana Yesu asifiwe. Watoto wadogo waje mbele tuweze kuwaombea, kwa sababu nimesikia kuna walimu wengine wanawangoja kule nje. Watoto
Nitaka kuwafukuza, akawaita haraka watoto wadogo na waje kwangu. Nitawakubali nami nitawalea, ni mchunga wao nao msiwafukuze. Akinipenda moyoni na waje kwangu mbinguni, watoto wadogo na waje kwangu.
Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunapenda kukushukuru, tunapenda kuliinua jina lako asubuhi ya leo kwa ulinzi ambao umetupatia usiku mzima, na tena ikakupendeza kutuamsha na hata kutuleta salama kufikia maeneo haya. Tunaendelea kushukuru na kuliinua jina lako. Kipindi hiki tunainua watoto hawa mikononi mwako, zaidi tukishukuru kwa kutupatia watoto hawa, na hivi wanapoenda kwa masomo yao, tunaomba Bwana uende nao, kaendelee kuwalinda, kaendelee hata kuwabariki, ili masomo watakayoenda kufundishwa yakaweze kuwa msaada katika maisha yao. Tunawainua walimu mikononi mwako. Endelea Bwana kuwapatia hekima na uwezo wa kuweza kuwafundisha watoto hawa kwa njia inayostahili na kwa sifa na utukufu wa jina lako. Tunawainua hata wazazi wao mikononi mwako. Endelea Bwana kuwapatia uwezo pia wa kuwalea watoto hawa kwa njia ambayo itakupendeza. Wanapoenda Bwana, kaa pamoja nao, walinde, wahifadhi, wafunike na damu ya mwanao Yesu Kristo. Hata sisi tulio mahali hapa mchana wa leo, endelea Bwana kutusaidia tuwe mfano mzuri kwa hawa watoto wanapoendelea kukua, waendelee kukuangalia wewe kupitia sisi na tukaweze kuwasaidia katika maisha yao. Tusaidie Mungu wetu na utusikie, kwani tumeomba ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu.
Njoo, njoo, njoo rafiki, njoo, njoo, njoo. Njoo, njoo, njoo rafiki, njoo, njoo, njoo. Tukaombe Mungu na wewe, njoo, njoo, njoo. Tukaombe Mungu na wewe, njoo, njoo, njoo. Njoo, njoo, njoo. Njoo, njoo, njoo. Simpigie makofi kwa kuimba vizuri. Basi nimekumbuka udogo wangu wakati nikiwa naogopa kwenda Sunday school. Wale walikuwa wamepata ujasiri, walikuwa wakishaombewa wanaimba wimbo huo wakiwavuta wale wengine ambao ni waoga, na wengine kwa kupenda wimbo walikuwa wakienda hivyo, mimi nikiwa mmoja wao, hadi nikaweza kupata ujasiri wa kuwa pale Sunday school na mwishowe kuhitimu na kufika hapa nilipo. Kwa hivyo tutakuwa tunafundishana na kina Beti tukiwaimbia wale wengine ambao wamebaki humu ndani. Manake hii sasa ni ibada ya watoto, wanalishwa kule chakula chao cha kiroho ambayo si kama hichi kilicho hapa. Kuna mtoto mahali hapo, chukua hatua, mpeleke kule akaweze kukaa na wenzake na kupata lishe ambayo ni ya sawa kwake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nina imani kwamba hamsikii sauti tu, ila sura pia mnaiona kwa sababu ya mwangaza. Mimi pamoja na ndugu yangu Chaplain Martin Pesa tuna shida ya giza giza mingi, lakini wakiweka hivi mchungaji, siwe na wasiwasi, tunaonekana. Haleluya. Ninachukua fursa hii kwa niaba ya mchungaji pamoja na wazee wa kanisa kuwakaribisha tena katika ibada hii ya saa 4, ibada ikiwa ni ibada ya Kiswahili, nikiwa na imani ndani ya moyo wangu kwamba kila mmoja aliyekanyaga hekalu hili basi ana nafasi nzuri ya kuweza kukutana na Mungu wake na kuweza kuhudumiwa kadri ambapo Mungu mwenyewe ameweza kupanga. Basi kaa ukiwa na hiyo imani kwamba Mungu yuko mahali hapa kwa ajili yako. Hebu umekuja kuomba, umekuja kushukuru, umekuja ukiwa na uzito, basi yaweke mahali hapa, yapeleke msalabani, maana Mungu mwenyewe yuko hapa, mwenye uwezo na mamlaka yote kuweza kukuhudumia. Nachukua pia nafasi hii kuweza kukaribisha yeyote ambaye anaweza kuwa amekuja kwa mara yake ya kwanza. Hebu wewe ni mgeni, tunapenda kutambua uwepo wako, tunapenda wageni sana. Tukuone tu tukajua kwamba katikati yetu kuna mmoja ambaye si wa kawaida. Kuna mgeni mwingine, mgeni kwaya hapa kwetu Makupa twawakaribisha, karama yetu ni hapa kwetu Makupa twawakaribisha, karama yetu ni. Basi kwa wimbo huo wageni wetu ni ishara kwamba tumewakaribisha na tumewakaribisha kwa upendo. Naomba kwa unyenyekevu kwamba baada ya ibada hii msiondoke kabla ya kumwona People's Warden wetu ndugu Alfred Safari aliyoko pale nyuma. Tafadhali muonane na yeye kabla muondoke. Atakuwa na mambo mawili matatu ya kuweza kujadiliana na nyinyi hapo baada ya ibada hii. Ibada hii kama mnavyoona inaongozwa na warembo wetu wanaitwa wana GFS, na tunashukuru Mungu jinsi ameweza kuwatumia kwa wiki nzima. Hebu ameweza kuongoza ibada zote kuanzia Jumatatu hadi kufika tamati leo. Wiki hiyo ikiwa pia ni wiki maalum, tulikuwa na mafundisho kwa ajili ya imani, tukiambiwa kwamba bila imani hatuwezi kumfurahisha Mungu. Tukiambiwa kwamba bila imani hatuwezi kumfurahisha Mungu. Wale ambao tulipata nafasi ya kuweza kuja katika mafundisho hayo, hakika tuliweza kubarikiwa. Wewe ambao hukuweza kuja, hujapoteza, maana jioni hii utakuwa na nafasi tena ya kuweza kukaa na kusikiza mafundisho mazuri kutoka kwa mchungaji ambaye pia ni mmoja wetu, ambaye pia ni rafiki yetu and a part of this church, Reverend Martin Pesa. Ukisikia pesa pia kichwa inainuka. Nakumbuka wakati wa pre-wedding yake alikuja akatuambia, nimekuja na mimi naitwa Martin Pesa na niko na pesa. Na kweli kulipatikana pesa na wakaweza kufunga harusi maridadi sana.
Mume wake Mwalimu Faith, I think anaenda kwa children. Basi leo kutakuwa na pesa, una shida ya pesa, una tatizo la hizo hela, njoo ukapate suluhisho ya pesa kupitia kwa mafundisho ambayo tutapata siku hii ya leo. Na hata hivyo, wasichana pia wanawakaribisha sana. Wanasema wameandaa ibada maalum kwa ajili ya kushukuru Mungu kwa sababu ya wiki nzima ambayo wamekuwa nayo wakitumika. Sasa wewe ni mzazi, wewe ni mlezi, wewe ni rafiki ya wasichana hawa, tufike pale jioni saa 10:30 tukaweze kubarikiwa sote. Na sio Jumapili hii peke yake. Kwa wale labda hawajaelewa, ratiba ya kanisa ni kwamba tuna ibada kila Jumapili saa 10:30 kwa ajili ya kushukuru kwa sababu ya wiki nzima. Ibada zote za Kianglikana zina ratiba, lakini hii ingine ni open. Uje tu ukae mahali pale uweze kuabudu na kusifu kwa nyimbo, na nafasi nzuri ya kumwomba Mungu wako jinsi moyo wako unaweza kuwa unahitaji. Tenga nafasi Jumapili moja uje na uniamini, hiyo bet haitachoma. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo bet haitafanya nini? Si kama ya Chelsea jana ilituchoma vibaya, lakini hivyo hivyo tumezoea. Wana PCC, wazee wa kanisa, wanakumbushwa kwamba watakuwa na mkutano tarehe 2 mwezi wa 10 hapa kanisani saa 8. Wazee wa kanisa PCC watakuwa na mkutano tarehe 2 mwezi wa 10 hapa kanisani, na wanaomba viongozi wote wa makundi wakaweza kupeana ripoti zao kabla ya siku hiyo, tarehe ya kupeana ikiwa tarehe 30 mwezi huu wa Septemba. Wewe ni kiongozi wa kundi lolote, tafadhali tayarisha ripoti yako na ukaweza kupeana ili wakaweza kuyapanga kwa ajili ya mkutano ya tarehe 2. Tunazidi kukumbushwa kwa ajili ya kusimama na huduma ya Diocese ya Mission and Evangelism kwa kutoa shilingi 500 kila mwaka. Hakika nimekuwa na nafasi ama kipindi cha kutubu kwa mchungaji wangu nikimwambia kwamba mam, huwa natangaza hii kitu lakini pia mimi sijatoa. Na leo nimechukua hatua ya imani na nimeweza kutoa 500 yangu. Sasa naambiwa na hesabu za ofisi kwamba kufika sasa 4.7% ndio wameweza kutoa. Natumai hiyo 500 yangu imefikisha 5%. Sasa sijui wewe umekaa hapo unasikia dukuduku kama niliposikia leo, ukaweza kuchukua hatua na ukaende aste aste hadi ofisini pale ukatoe 500 yako. Tumeweza kueleza kwamba hii pesa unatoa ili ofisi ya uaskofu huu ikaweza kujiandaa kwa ajili ya kutangaza Injili kwa niaba yako. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umekaa tu in the comfort of your house, lakini 500 yako inafanya kazi, Injili inatangazwa na baraka unahesabiwa wewe. Haleluya. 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 Tujitahidi kutoa pesa kwa ajili ya huduma hiyo ili baraka tukapate sote. Kuna mwalimu ambaye amejitolea kwa ajili ya kufundisha waimbaji wa sifa na kuabudu, kimombo praise and worship. Tunaye mwalimu ambaye amejitolea kwa ajili ya kutufundisha, kurekebisha makosa na kutuhimiza tukaweze kuimba ile wimbo ambayo anasema quality singing. Basi kutoka kwa meza ya mchungaji tunaambiwa kwamba kila mmoja ambaye angetaka kuungana na mafundisho hayo aweze kuandika jina lake pale ofisini, ili kwamba mwalimu akaweza kuona klasi ni watu wangapi na akaweza kupanga ratiba ya kuweza kutufundisha. Tangazo hili ni kwa wale wanaimba tayari na wale pia wangetamani kuungana na kundi hili la kuimba. Hebu baada ya mafundisho hayo kutakuwa na kukaribishwa ama kuwekwa wakfu rasmi kwa ajili ya huduma ya sifa na kuabudu. After this, there is going to be a special commissioning for all those who have gone through the training and they'll be the bona fide members of the worship ministry. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuliomba wakapatikana wanaume kwa kwaya. Sasa tunaomba wapatikane waimbaji wa praise and worship team. Wote waliotoa ahadi ya mbegu kwa ajili ya kusimama na huduma hapa kanisani na hawajaweza kutimiza ahadi hizo, tunazidi kukumbushwa kwamba tujitahidi tukaweze kufikisha viwango ambavyo tuliweka sisi wenyewe kwa ajili ya kazi hiyo. Nilipo hapa natoa ushuhuda, niliweza kujitahidi, Mungu akiniwezesha nikatoa. Na wapendwa, the day nilitoa ile sehemu yangu ya mwisho, baraka nilizoona, nilisema kumbe hii beti ningeweka vizuri, ningepata zaidi. Unajua kuna ile beti unawekanga na 50, unasema ai, ningeweka 100 hapa ningepata zaidi. It is a blessing to give a Seed commitment to the house of the Lord. Nilipata baraka marudufu na naomba siku nyingine tena itwe, sitangoja hata foleni kuwe ndefu, kwa sababu Mungu wetu anapoahidi yeye ni mwaminifu. Ulitoa ahadi, hujatimiza basi kiwango chako, bado kuna muda ukaweze kutoa, naye mchungaji ataendelea kutuombea kwa ajili ya baraka kutoka kwa Mungu. Mchungaji Janet Osure ambaye ako mstari wa mbele kwa ajili ya kuhudumia wagonjwa, kwa kimombo Diocesan Hospital Chaplain, ameweza kuona kwamba kuna uhitaji ya damu katika hospitali yetu ya Coast General Hospital. Hivyo anahimiza kila mmoja ambaye anaweza kuwa na kiwango ambacho anaweza kutoa kwa ajili ya kusaidia wengine, basi akaweze kwenda pale Coast General na akaweze kutoa damu. Nafikiri ni pinti moja tu, ukiweza kutoa utaweza kuokoa maisha ya mwingine. Niliwaambia wale ibada ya asubuhi kwamba zamani tulikuwa tunatoa damu tukiwa shule tupewe mkate na soda, si ndio? Lakini hii na kuahidi ukitoa kuna baraka zaidi ya mkate na soda. Toa damu mahali pale, okoa maisha ya Mungu ya mtu, na Mungu mwenyewe ataweza kukuonekania. Ni pinti moja tu, utabaki na zingine zote. Wiki iliyopita ibada hii ilitolea Mungu sadaka shilingi 18,725. Tithe ama fungu la kumi ilikuwa ni shilingi 6,500. Shukrani ilikuwa ni shilingi 7,040. Kwa jumla ibada hii ilimtolea Mungu shilingi 32,265. Jumapili yote tuliweza kumtolea Mungu sadaka ya shilingi 147,958. Kwa niaba ya captain nitawaambia kwamba hii si kiwango chetu, tuko chini na zaidi ya 100,000. Kila mmoja akaweze kujiuliza ni wapi tumepunguza matoleo ili ile sehemu ambayo imepangwa kwa ajili ya utumizi ya kanisa ikaweze kutimia. Samahani, nitamsimamisha mchungaji wangu kidogo. Kuna mwaliko kutoka Mombasa Memorial Cathedral kwa ajili ya Jumapili ya utamaduni. Cathedral leo imeandaa sherehe kubwa ya kuweza kukumbushana na kusherekea tofauti zetu za kitamaduni. Hebu kuna Wajaluo, kuna Wataita, kuna Wasagala, kuna Wakikuyu na makabila mengine yote. Watakuwa pale na yale mavazi na kufundishana juu ya zile tabia zao na pia vyakula. Ukitoa shilingi zako 300 utakuwa na nafasi ya kuonja vyakula vyote mahali pale na kuelewa tofauti ya mapishi. Basi tuna nafasi, imeanza tayari asubuhi hadi saa 10 jioni. Mungu atubariki sote tunapokaa mguuni pake tutarajia kubarikiwa na yeye. Amen.
Basi nasimama kutangaza habari za ndoa kati ya Eli Were Nyangweso, kijana wake Adonija Omondi na Dina Owino wa ACK STLUKE'S Makupa na Rachel Mira Odhiambo, binti yake Jackson Odhiambo na Patricia Haika wa Holy Family Catholic Church Kiembeni. Yeyote miongoni mwenu akijua sababu au zuio la haki Eli na Rachel wasiungamanishwe katika ndoa takatifu, ni aseme. Hii ni mara ya pili ya kuuliza. Sijui kama Eli ako pamoja nasi. Nafikiri labda watakuweko next Sunday. Nichukue nafasi hii kumkaribisha curate wangu wa ziada Martin Pesa aweze kusalimia kanisa. Yeye amesema yeye ni curate wangu wa ziada, kwa hivyo ni mwanangu na ni curate wangu.
Asante mama. Bwana Yesu asifiwe. Jua amesema kwa Kiswahili nikadhani ameita jina ya mtu. Curate wa ziada.
Kuja likizo and likizo pia inaisha na inaisha in style. I have been blessed in this church and I believe I have been a blessing as well. We want to thank God for all of you. Mama, asante sana. Joe anaita baba pale ati Babu Bishop. We want to say hiyo baraka may split because those things our ladies are getting them. And we want to thank God for you people. Mungu wetu aendelee kuwabariki. Nitasafiri kesho kurudi kila kule Siaya, but I'm a member of this church. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Wenye wako tayari na fungu la kumi wasimame tuweze fungu la kumi. Wako tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru na tunaliinua jina lako asubuhi ya leo kwa ajili ya watu wako ambao wameamua kukujaribu kupitia kwa zaka. Na Mungu wetu umeahidi ya kwamba utaenda kuwafungulia madirisha ya baraka hata wakose mahali pa kuziweka. Hivyo Mungu wetu, asubuhi ya leo tunaomba Bwana, watu wako wanapokujaribu katika hali ya kutoa zaka, enda Bwana kutimiza ahadi yako kwao na wakaende kukosa mahali pa kuweka baraka hizo. Hivi na wale wengine ambao hawajapata cha kutoa, Bwana endelea kuhimiza kila mmoja atumie nafasi hiyo ya kukujaribu kupitia kwa kutoa zaka, ili kila mmoja wetu tuweze kubarikiwa mpaka tukose mahali pa kuweka baraka hizo. Tusaidie Mungu wetu na utusikie, kwani tumeomba ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu.
Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na hatakuwepo. Sema hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Hand before the Lord. Inua tu mikono yako mbele za Bwana. Haleluya. Unastahili sifa Bwana. Unastahili kuabudiwa. Unastahili Yesu. Unastahili kuabudiwa. Bwana leo unastahili. Bwana wa mabwana wewe. Mwambie unastahili sifa Bwana. Unastahili Baba. Unastahili wewe. Hakuna kama wewe Bwana. Hakuna kama wewe Yahweh. Unastahili kuwa, unastahili Bwana wa mabwana wewe. Hakuna kama wewe Baba. Bwana wewe usinishindwa kamwe. Unastahili wewe. Hakuna kama wewe. Unastahili sifa Bwana. Unastahili sifa Yahweh. Unastahili Baba. Bwana wa mabwana. Unastahili, unastahili. Unastahili kuabudiwa Mungu wa miungu. Unastahili Jehova, unastahili. Inua tu sauti yako kwa Bwana, anastahili sifa kuabudiwa. Just raise your voice and give him worship. Just give him honor, give him praise. Jehova, unastahili sifa, unastahili heshima. Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Tunakuinua, tunakuabudu Jehova. Asante Bwana. Asante Jehova.
Hakika Baba yetu wa mbinguni unastahili kuabudiwa. Tunakushukuru, tunakuinua na tunakusifu. Asante Mungu wetu kwa sababu umetupatia nafasi ingine kuja mbele zako na kukuabudu. Tunasema ni asante Mungu wetu. Hatuchukulii jambo lolote kuwa ni kawaida, tunajua imegharimu mkono wako. Nasi tunasema ni asante asubuhi ya leo. Tazama mioyo yetu imeinuliwa kwako Bwana. Angalia mambo yaliyo mioyoni mwetu Bwana, tunainua kwako. Wewe Mungu uliye muweza wa yote, tunaomba Bwana ukatuhudumie. Tunaomba Bwana hata tunaposikia neno lako asubuhi ya leo Mungu, ukatuhimize, ukatuzungumze nasi Bwana kulingana na mapenzi yako. Na ni kupitia jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Basi namshukuru Mungu asubuhi ya leo kwa ajili ya nafasi ambayo amenipatia kuweza kuwa mzima, kuweza kuwa na afya ili nikaweze kusimama hapa pamoja nasi kuweza kumtukuza Mungu pamoja na kushiriki neno lake. Nataka kumshukuru kwa sababu kama sio yeye basi singeweza kuwa hapa. Naitwa Lucy Mjomba, nimeokoka na Yesu ni Mwokozi wa roho yangu. Nampenda Yesu kwa sababu amenihifadhi, amenitetea, amenishindania na sijaona kitu chochote kikiwa kikubwa maishani mwangu kuliko Yesu, kwa maana bila yeye kusema kweli mimi si kitu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kumshukuru pia mchungaji kwa sababu ni Sidanganyi, kuna wazazi hapa watathibitisha hilo jambo nililosema limetoka kwa watoto wetu wa StLuke's Makupa, wakisema tuambie wababa waachane na wao. Vile vile hata wamama ni kama tunaambiwa pia tuachane na vijana wadogo. Sasa tumefanyika nini jamani? Dhambi imekithiri, ni maombolezo. Unapolea mtoto msichana, unapolea mtoto mvulana, unaogopa, maanake hujui kesho atakutana na nani. Hata kanisani hawako salama.
Baba wa mbinguni, tunasema ni asante. Asante Mungu wetu kwa kuwa u mwaminifu. Tunaomba Bwana ukathibitishe imani yetu. Tunakushukuru ya kwamba umetuwezesha kufika kanisani. Ingawaje mengi yametusonga, lakini Bwana umetuwezesha. Tunasema ni asante. Na tunaomba Bwana ukatuwezeshe kukuamini, ukatuwezeshe kukutumainia. Ingawaje tunapitia mengi magumu, Mungu wetu, tunaamini jinsi ulivyoshinda vita vile. Tunapotamka jina lako, basi the devil will surrender and we will be sustained and we will be okay because you are our God. It is in Jesus' mighty name we pray. Amen.
Tupate kuongeza makofi hayo kwa sababu tunaendelea, Mungu kutubariki leo na tutazidi kutubariki milele na milele. Tusimame tupate kukiri imani ya mitume. Twasimama pamoja na Wakristo wa karne zote duniani kote kuikiri imani yetu kwa maneno ya imani ya mitume. Mungu Baba Mwenyezi, Muumba mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwanawe wa pekee, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa wakati wa utawala wa Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa na akazikwa, akashuka kwa wafu, siku ya tatu akafufuka kutoka kaburini, akapaa kwenda mbinguni, na sasa ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko na mwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu ulimwenguni kote, ushirika wa watakatifu, msamaha wa dhambi, ufufuo wa mwili na uzima wa milele. Bwana Yesu akae nanyi. Akae nawe pia. Tukiwa tumesimama, tuombe sala iliyoamriwa kwa siku ya leo, Jumapili ya 17 baada ya Utatu. Baba mwenye enzi, tumeasi kwa kukosa kutii na kutopenda wengine kama inavyotupasa, lakini tunakushukuru kwa upendo wako na kujali maslahi yetu. Tusaidie Bwana kukaza fikra zetu kwa Yesu, ili tuweze kumpenda kwa dhati na kumtumikia kwa kujitolea kwa utukufu na heshima ya jina lake. Amen. Na tuombe kuombea kanisa. Mungu mwenye enzi, tunapoomba kwa imani kupitia kwa mwanao Yesu Kristo, tunakushukuru na kukusifu tukisherehekea siku nyingine ya maombezi duniani kote. Tunapinga nguvu zote za giza zinazopigana nasi na kukusihi uthibitishe kanisa lako kwa upendo wako. Tunaomba uwape nguvu na hekima maaskofu wote, wachungaji, mashemasi, wahudumu, walei na wote wanaotumika kwa njia moja au nyingine katika kanisa Anglikana Kenya. Ubariki jitihada za wachungaji wote katika kueneza Injili ya Kristo ulimwenguni kote. Tunaombea pia viongozi wakuu wa jimbo ili uwaunganishe na upendo wako mkuu usiopungua. Tunaomba kwamba wadumu kujitolea kikamilifu katika wito wao. Tujalie neema katika ibada hii ili kwamba tuishi kukutumikia katika utauwa maishani mwetu. Twaomba haya kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Kuombea serikali. Baba, tunainua nchi yetu kwako na kuomba mwelekeo thabiti kutoka kwako, kutawala kwa wote walio katika tabaka mbalimbali, ili waweze kuongoza nchi kwa moyo na kwa unyofu. Wape maono rais, magavana, maseneta, mawaziri na Walioathirika. Wakumbuke ee Bwana walemavu wote na wale walio katika uchungu mbalimbali kama vipofu, viziwi, mabubu, wenye njaa, wasio na makao na wengineo. Wape ujasiri na tumaini katika shida zao na uwalete katika furaha ya wokovu wako. Ee Bwana, tunakupa shukrani na sifa kwa ajili ya wale waliolala mauti katika imani. Tulipenda tuwe nao, lakini wewe uliwapenda zaidi. Na tumaini letu ni kwamba tutakutana tena paradiso siku ya Kiyama. Na sasa tukifurahia ushirika wa watakatifu wote, sisi pamoja na Wakristo wote tunajisalimisha katika pendo lako lisilokoma. Mungu mwenye huruma, kubali maombi yetu haya kwa ajili ya mwanao Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu.
Amina. Sala ya wanachama wa Umoja wa Wasichana. Mwenyezi Mungu Baba yetu, tunakuomba utubariki sisi na wengine ambao ni wajumbe wa Umoja wa Wasichana na wako pamoja nasi sasa. Tusaidie e Mungu, tuweze kubebeana mizigo. Tusaidie kujua kwamba sisi ni kitu kimoja katika Kristo Yesu Kristo Bwana wetu. Tusafishe dhambi zetu na damu yako ya uthamani. Tufanye watakatifu kwa msaada wa Roho Mtakatifu anayeishi ndani yetu. Tuwezeshe sisi wote kuwa karibu na wewe katika ufalme wako. Sala ya wanachama wa Umoja wa Wasichana. Mwenyezi Mungu Baba yetu, tunakuomba utubariki sisi na wengine ambao ni wajumbe wa Umoja wa Wasichana na hawako pamoja nasi tena nasi sasa. Tusaidie e Mungu, tuweze kubebana mizigo. Tusaidie kujua kwamba sisi ni kitu kimoja katika Kristo Yesu Bwana wetu. Tusafishe dhambi zetu na damu yako ya thamani. Tufanye watakatifu kwa msaada wa Roho Mtakatifu anayeishi ndani yetu. Tuwezeshe sisi wote kuwa karibu na wewe. Katika ufalme wako kuna furaha kamili kupitia kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Wimbo wa sadaka nambari 353, karibu na wewe. Tusimame sote.
Tunaombea wale waliotoa na wale hawakupata siku hii ya leo. Mungu tunaomba wawezeshe ili wapate tena siku nyingine wapate kutolea. Tukiomba kwa Baba yetu aliye mbinguni, kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Kaeni tafadhali kwa ajili ya shukrani.
Naomba wale ambao tunatoa shukrani tafadhali tuokoe wakati. Tumeenda vizuri na shukrani ya mtoto na kuna shukrani nyingineyo. Tafadhali tuje mbele sote wenye tunatoa shukrani.
Nimeona leo nikushukuru, nimeona leo nikushukuru Baba yangu, Baba, Baba yangu, Baba, nimeona leo nikushukuru, nimeona leo nikushukuru Baba yangu, Baba yangu, Baba yangu, Baba, nimeona leo Baba nikushukuru, nimeona leo nikushukuru kwa ulinzi wako Baba yangu, kwa baraka zako Baba yangu, nimeona leo nikushukuru, nimeona leo nikushukuru Baba.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Mungu ni mwema na kila wakati. Amen. Basi mimi ni mmoja wa wale waliobarikiwa kuwa na majina mengi, na bado sijaongeza canon, sijaongeza doctor. Kwa sasa naitwa Chief David Ochieng Olaka. Ningependa kuchukua nafasi hii kuwashukuru nyote. Imekuwa wakati mwema, tumekuwa pamoja the past 5 years, nikiwa katika uongozi wa vijana, na pia ikampendeza Mungu niweze kuwa katika uongozi wa kanisa. Kwa sasa nimekuwa representative of this parish to the synod, na imekuwa wakati mwema, wakati mzuri. Changamoto iko hapa na pale, lakini tunashukuru Mungu ametuwezesha tukafika mahali tumefika. Basi napenda kuwatangazia kuwa nitakuwa na badilisha makao kutoka Mombasa nikielekea sehemu zile za Kisumu kwa ajili ya kazi. Napenda pia kumshukuru Mungu kwa sababu vile tumekuwa tukiomba na tunakiri kwa imani kuwa milango ile iliyokuwa imefungwa awali kwa kweli yameweza kufunguliwa. Kwa maana ni baraka kupata kazi. Ukiwa na kazi in a way of promotion. So nazidi kumshukuru Mungu na tuzidi kuombeana. Nitakuwa natoka, I'll say temporarily, because St. Luke's imekuwa family na nilikuja kama kijana barubaru. Nazidi kuomba na pia.
Pia mniombee nisije nikatoka hivi peke yangu, ama mtaki hivyo. So tuzidi kuombeana na Mungu atubariki. Asanteni sana.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Naam, kwa majina naitwa Phil, beautiful wife ya Rachel. Ningesema hivi, ni siku ambayo tumeitamani siku nyingi kupeana shukurani kwa mtoto, lakini kwa sababu ya hii COVID na nini ikaa ni shida, hatuwezi, kanisa zimefungwa, watoto hawaruhusiwi kuja, wazee hawaruhusiwi kuja, lakini leo umempendeza Bwana, siku hii ya leo iweze kutimia. Kwa hivyo tuzidi kushukuru, asanteni.
Tuamini na tuombe. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni kwa sababu ya wema wako na fadhili zako. Baraka zako ni nyingi na hazina kifani. Mioyo yetu haiwezi kueleza yale ambayo unaendelea kutenda ndani yetu na katikati yetu. Kwamba Bwana mbinguni, hakika milango iliyofungwa awali inaendelea kufunguka kwa ajili yetu, kwa wema na kwa fadhili zile ambazo unaachilia kwetu. Asante kwa ajili ya siku hii ya leo ambapo umetupa kushuhudia yale makuu ambayo unaendelea kutenda katika maisha yetu. Asante Bwana kwa ajili ya mtumishi wako Cliff. Asante Mungu kwa umbali ambao umemleta na yale mazuri ambayo umeachilia ndani yake, baraka zile ambazo umeachilia maishani mwake. Endelea Bwana wa mbinguni kusimama naye, uendelee kumtetea na kumpigania, na acha Mungu akaendelee kushuhudia wema wako na fadhili zako katika nchi ya walio hai, na lile ambalo analitarajia katika maisha yake. Wewe uliye mwema na mwaminifu, achilia kwa wakati unaofaa na kustahili, ili furaha yake ikatimilike ndani yako. Shukuru Baba yangu na Mungu wangu kwa ajili ya familia hii ya mtumishi wako Kola. Mungu wa Israeli, unawajua mioyoni mwao, unajua kile ambacho kinabubujika, ni kwa sababu ya yale ambayo umewatendea, ya kwamba Bwana umewajalia na mtoto, umewajalia na baraka hii, umewajalia na majukumu haya ya kulea nafsi chini ya jua, nafsi ambayo ni mali yako. Baba, ninaomba hekima na maarifa inayotokana kwako, ili uwawezeshe watoto wako Bwana kulea mtoto huyu katika njia na kicho chako, e Kristo, ili kwamba Bwana wa mbinguni akakujue wewe, akakuishie wewe, na akuwe mtumishi mwaminifu katika nyumba yako na katika ufalme wako. Baba, ninawabarikisha kwako sadaka za shukrani ambazo wameleta, acha Mungu wa Israeli zikakubalike mbele zako, zikaweze kuwa ni funguo kwa ajili ya maisha yao, kwa ajili ya yale ambayo wamekuwa wakiangoja na kuyasubiri kutoka kwako. Acha Baba yangu na Mungu wangu, ikiwa kuna madhabahu zozote zile ambazo shetani ameinua kutaka kuwanenea maovu katika maisha yao, sasa kwa sababu ya sadaka ambayo wameleta, madhabahu hizo zikabomoke, zikateketee katika jina la Yesu Kristo, na madhabahu za Kristo zikaweze kuinuliwa kwa ajili ya watoto wako. Madhabahu zile ambazo zinanena mambo mazuri, zinanena baraka, zinanena amani, zinanena ushindi na mafanikio katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunamweka wakfu mtoto huyu kwa ajili yako, na kama vile Samueli alivyokubalika, acha akakubalike kwako, na acha Mungu wa mbinguni akakue katika kimo na hekima, akikupendeza wewe na akikupendeza wewe Mungu na akipendeza wanadamu. Kuanzia sasa, hatari zote na magonjwa zote za kitotoni ukamkinge nazo katika jina la Yesu Kristo. Mjengee kuta za moto kando kando ya maisha yake, na ninanena damu ya Kristo juu yake ikaweze kuwa ni hifadhi yake na ni kinga yake kuanzia sasa, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Sasa amani ya Mungu inayopita fahamu za wanadamu wote ikalinde nia zetu na mioyo yetu katika hali ya kumjua na kumpenda Mungu na mwana wake Yesu Kristo Bwana wetu. Baraka ya Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu iwe juu ya kila mmoja wetu, ienende nasi na kudumu nasi sasa na hata milele.
Nimefurahi